Maulid Balaa Kitenge, bado kuna vyuma vinashuka vingine, tuwarusherushe kama vitenesi wachambuzi wetu wahangaike kuielewa Yanga inakwenda kuchezaje.
Yani kama maharage jikoni, maana kurukaruka kwake ndio kuiva kwake.
Naam, yani nyaruke. Si unaona wanapata shida saa hizi hapo. Mtu mmoja atakwambia huyu sasa atacheza wapi? Atacheza wapi? Wewe ni Gamondi. Wewe tulia, tulia ufike mwezi wa 8 uone Yanga inakujaje.
Lakini usajili
Wewe waambie watulie wachambuzi.
lakini hali usajili huu kwa mfano kama huu wa Abuya ni takwa la coach mwenyewe Gamondi ametaka kufanya hivi, ama pengine ni Young Africans wenyewe tu kama kamati ya usajili imesema hapana, ngoja sisi tumpe kocha machaguo mengi alafu yeye ndio awe na option za kuchagua.
Kwanza Yanga haina kamati ya usajili. Tumeshavuka kuwa na kamati hizo kwenye timu yetu. Yanga sasa hivi inafanya kazi kitaalam, ina wataalamu kwenye kila eneo. Hatuna kamati ya usajili. Usajili wote ambao umefanyika ni usajili ambao umefanyika kwa mahitaji ya technical bench, bosi wetu Miguel Gamondi akiyaongoza.
Kamati ya usajili ni mambo ya kizamani zamani.
Tena nikwambie, katika vipenzi, wachezaji vipenzi ambao Miguel Gamondi alisisitiza wakati anaondoka Tanzania anakwenda zake Italia, akaenda zake Spain, akaenda zake Argentina, alikuwa anapiga simu kila siku kwa engineer kumwambia please, please, please sign Duke Abuya, sign Duke Abuya. Yaani mwalimu alikuwa anasisitiza mno, pamoja na yote msiache kumchukua Duke Abuya.
Bwana we.
Palikuwa pana shida hii, hadithi nitakuja kuwasimulia kidogo. Alivyoondoka timu yake akarudi zake Kenya, ofa ambazo timu yake ya polisi ilikuwa inapokea, palikuwa pana vurugu kidogo hapo, lakini injinia akapambana, Ghalib Said Mohamed akaweka mzigo wa kutosha, na Duke kipenzi cha Miguel Gamondi akaja timu ya wananchi.
Lakini hadi mwisho wa siku mwalimu inabidi awe na kikosi cha kwanza, mbali ya kuwa mmesajili ili pia wachambuzi wapate shida.
Kikosi cha kwanza ni lazima, ndio kanuni inataka hivyo, lakini sisi tunataka kuwa na timu ambayo hatuta, kwa mfano nyinyi wachambuzi mnasahau tu, last season sisi tunacheza mechi kwenye Champions League, tunamkosa baadhi ya wachezaji, mnaanza kusema shughuli ya Yanga hapa itakuwa imekuwa ngumu kwa sababu hawa wachezaji hawapo. Lakini msimu huu utaangalia mwenyewe, ni chuma unaweka chuma, chuma unaweka chuma. Yaani hata siku mtu akiwa na mafua, Yanga inaweza kucheza na wewe usikumbuke kama huyo mtu ana mafua. Hiyo ndio timu tunayoitaka, na hiyo ndio timu yenye sifa ya kwenda kufanya kishindo kikubwa kwenye Champions League. Timu ambayo kila atakayepewa jezi ni chuma kwelikweli. Haya ndio malengo ambayo tuliyoweka kwenye usajili huu, kwamba tuboreshe kikosi chetu, tuongeze, yaani tusisajili kwa idadi, tusajili kwa ubora.
Naam.
Tusikusanye kusanye wachezaji, tuweke wachezaji bora kwenye kila eneo. Alafu hapo sasa kazi ibakie kwa mwalimu kupanga timu yake ya kwanza, kuangalia competition na kuwaje, nini kinaendelea. Hivi nyie bado tu hamjapata bahati. Mimi nilikuwa Avic Town jana, ushindani ambao upo Avic Town, ule ushindani wenyewe tu, kama zile timu mbili zinagaiwa huku na huku zishiriki ligi, basi kuna moja inakuwa bingwa na nyingine inashika nafasi ya pili. Kama kanuni ingeruhusu kwamba Yanga tugawe timu mbili alafu tushiriki ligi kuu, moja ingekuwa bingwa, moja ingeshika nafasi ya pili.
Vikosi viwili.
Sports Arena.